Kutokea Morogoro hapa hapa ambapo sisi tumekutana kushuhudia mapambano haya, bwana mdogo John Luwa akiwakilisha hapa hapa Morogoro chini ya kocha Paul Iranda Jeuri ya Tanzania. Mapambano manne John Luwa ameyacheza mpaka sasa, akishinda pambano moja kwa KO, akipoteza mapambano matatu. Uwezo wa kushinda KO ni asilimia 37. All the way kutokea Morogoro kwenye red corner, Johnny Luwa. Na sasa kwenye red corner John Luwa kutokea Mvomero Turiani hapa hapa Morogoro, kwa mara ya kwanza akipanda kwenye international ring, na mleta kwenu Mathias Christopher kwenye blue corner. Hili litakuwa ni pambano la kwanza kwa bondia Mathias Christopher kutokea Mvomero kwenye blue corner. Ladies and gentlemen, one more time, Mathias Christopher kwenye blue corner. Niwakumbushe tu kwamba tuko live kupitia Bongo Boxing TV kwenye kingamuzi cha Azam TV, unaisearch kwenye other channels, alafu hapo unaweza ukafuatilia uondo wote kutokea hapa Tanzanite Hall Morogoro. Asante kwa Robi One Farmers, Creative B, Ruinzo Express pamoja na kampuni ya Euromax Tanzania. Na sasa ni wakati wa kwenda kushuhudia utamu wa boxing ya Morogoro, John Luwa dhidi ya Mathias Christopher. Na sasa ni maelekezo kutoka kwa professional boxing referee Omar Yazid.
Tiini sheria zangu, jilindeni nyi wenyewe. Mchezo mwema.
Wakati wa wasaidizi nje ya ulingo. Na sasa ni raundi ya kwanza.
Tutegemee kuona nini? KO mapema au vipi?
Hiyo tutizame kwa sababu unaonekana John Luwa anakurupuka pasipo mpangilio. Ilibidi acheze kwa akili, atulie.
John Luwa anaonekana kutumia uzoefu. Anaonekana kutumia uzoefu. Sidhani kama pambano hili litamalizika ndani ya raundi zake nne. Mathias Christopher ni kwa mara ya kwanza anapanda ulingoni, hasa kwenye ulingo wa kimataifa. Ni bahati inaweza ikawa, lakini inaweza kuwa ni kibarua kikubwa ama kizito. Naona John Luwa alikuwa anapiga combination body punch. Nimeona amejaribu right ile.
Piga jab pale Mathias. Wote wanaonekana kusomana. Piga jab.
Ukiangalia John Lua ana combination nzuri, lakini ngumi yake inaonekana haina power sana. Light ingekuwa na power kwa jinsi combination anayopiga, anapiga sana kwenye defense ya mwenzie, kafunga kaweka defense.
Na kwenda chini pale Mathias Christopher. Referee
Ile sio ya kuhesabu kwa sababu anaonekana kama amemsukuma hivi.
Janja wa Nyani. Tuendelee kushuhudia pambano hili. John Lua ni huyo bondia ambaye amevalia bukta yenye kijivu, huku Mathias Christopher ni bondia huyo aliyevalia bukta ya kijani yenye nakshi nakshi ya unjano. Hii ni Victor ya Morogoro Kilimahewa na Morogoro Turiani kule wilayani Mvomero. Mathias akiwakilisha Turiani huku John Lua akiwakilisha Kilimahewa hapa Morogoro. John Lua anapiga, lakini inaonekana bila shaka hata yule ambaye afahamu ngumi anaona kabisa panchi za John Lua hazina power.
Raundi ya kwanza imekamilika, ladies and gentlemen. Hili ni pambano jingine katika mfululizo wa mapambano 19 ambayo tutayashuhudia jioni leo. Kutoka kwenye red corner akiwakilisha Morogoro chini ya kocha Paul Iranda, anaitwa John Lua dhidi ya bondia kutokea Turiani Mvomero hapa hapa mkoani Morogoro, Mathias Christopher. Hii inatoka Peak Time, kampuni namba 1 uandaji wa mapambano ya ngumi Tanzania.
Ukiangalia John Lua panchi hana. Light ingekuwa na punch kali kwa ile body punch alikuwa anacheza, alafu anapiga kwenye defense. Ina maana unapopiga kwenye defense haimwasili boxing.
Wakati huo kocha wa bondia Adam Peter anahitajika, wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring.
Inatakiwa boxing hii ngumi ingeingia kwenye mbavu au ingie kwenye kichwa, la zaidi ndo pale unakuwa umemwasili bondia. Lakini ukicheki John Lua anacheza kwenye gadi ya mwenzie, hapigi target punches.
Na sasa ni raundi ya pili.
Raundi ya pili kati ya raundi 4 ya pambano hili kati ya Mathias Christopher dhidi ya John Lua. Wakati ile John Lua anapiga, ila Mathias sababu zake zinakwenda vizuri. Piga jab John Lua. Mathias anaona bora anze kutembea. Jabu imefika ile, malizana right. Piga tumbo pale John Lua. Piga tena uppercut zile, piga tena uppercut. Unaweza kusema John Lua ndio ameshindwa tu kuongeza speed ama power ya nguvu ya panchi zake. Anaonekana kama anagusa.
Kama anagusa tu anaonekana apigi zile punch, na mwenzie mjanja huwa anafunga sana vioo ili kumdhibiti amtizame, alafu akipiga ile Christopher punch yake inafika. John Lua anaishia kupiga kwenye defense tu, mwenzie ni mjanja akafunga sana vioo, anaonekana John Lua punch hana.
Jabu ile kutoka kwa Mathias. Uppercut, yeah, right ile kutoka kwa Mathias. Bila shaka Mathias amechoka kufunga gadi. Na muda ule alikuwa na Mathias anaweza akafanya maajabu Licha ya kuwa ni pambano lake la kwanza, ikawa ni mwanzo mzuri kwake. Experience ndio tatizo kwa Mathias. Inaonekana kufunga gadi muda mrefu inampa shida. Wakati mwingine anaachia mikono. Ila na John naye, yes, right imefika. Right tena, piga tena. John Lua bila shaka anahitajika kujikaza.
John Lua inaonekana kwamba hata upepo unakata. Yaani hana nguvu ya kupiga ile punch, unaona? Mwenzie akilenga ipo target.
Naona right limeingia kutoka kwa Mathias Christopher.
Raundi ya pili imekamilika kwenye pambano la mabondia wote kutokea mkoani Morogoro.
Raundi
John Lua huyo kwenye red corner dhidi ya Mathias Christopher kutokea Turiani Mvomero, Morogoro. Nikukumbushe kwamba pambano hili linaweza kutazamwa popote Tanzania kupitia kingamuzi cha Azam TV kwenye other channel, kupitia channel yetu ya Bongo Boxing Safari TV. Uhondo wote kutoka Tanzanite Hall uko live huko.
John Lua huyu akaenda kupata maji huku akisikiliza.
Wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring. Na sasa ni raundi ya tatu.
Yes, raundi ya tatu hiyo kati ya John Lua dhidi ya Mathias Christopher. Pengine masekandi wa John Lua bado hawana skills.
Bado anasikilizi na wana ana utaalamu wa kumsekandi mtu. Inaonekana John Lua hana mabadiliko. Kutokana na masekandi wake amuelekeze acheze nini. Anapiga ngumi potelea mbali. Na hii game akifanya masiara atakuwa akishaipoteza kizembe. Yaani nguvu anaonekana zimeshamuishia. Yaani hana ile panchi kabisa ya kumzia. Unaona? Anampa nafasi acheze.
Yes, right ile imeingia, piga jabu. Mathias anafanya ama anaonekana kutumia vizuri nafasi ambayo anazipata. John Lua anapata nafasi nyingi lakini bado haitumii vyema kulingana na panchi zake hazina nguvu. Yes, right ile kutoka kwa Mathias.
Yaani hana nguvu kabisa. Yaani inaonekana Lua hana nguvu ya kumdhibiti mwenzie. Na ukicheki mwenzie ana panchi na target zote zinakwenda, ngumi zote zinakwenda. Zote zinaingia.
Hiyo ni vita ya Kilimahewa Morogoro dhidi ya Turiani Morogoro. Hawa ndugu, ila location tu ndo zinawatofautisha. Na ugomvi wa ndugu unaambiwa ndugu akigombana chukua jembe ukalime, wakipatana tafuta kisado ukavune. Mathias Christopher dhidi ya John Lua, raundi ya tatu, pambano la homa ya SGR. Mathias ana mechi moja huku John Lua ana mechi nne mkononi mwake.
Raundi Ya tatu imekamilika kwenye vita ya Morogoro, vita ya manispaa ya Morogoro dhidi ya Mvomero. Nani ni nani? Enjoy boxing, karibu kwenye usiku wa SGR. Hili ni pambano la mabondia wote wakiwakilisha mkoani Morogoro. John Lua kwenye red corner, huyo ambaye amevalia viatu vyekundu ndiye John Lua, wakati Mathias Christopher kutokea Turiani yule kwenye blue corner aliyevalia bukta yenye rangi nyeusi.
Sawa.
Wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi nje ya ulingo. Na sasa ni raundi ya nne na raundi ya mwisho.
Raundi ya 4 hiyo na raundi ya mwisho kati ya Mathias Christopher na John Lua. Piga mbakati pale John Lua. Piga body punch. Mathias piga jabu, anapiga na right, zote zinafika. Piga right. Piga tena right. Piga right pale Mathias yo Christopher. Raundi ya 4 hiyo.
Yani inaonekana John Lua nani yani kachoka vibaya sana. Na ukifanya masiara anaweza akapigwa hata KO hiyo. Yani hata nguvu inaonekana hana kabisa.
Yes. Raundi ya mwisho, raundi ya 4 kati ya zile 4.
Yani hana hata nguvu. Inaonekana kwamba huyu Christopher ana pumzi na ana nguvu. Alafu ana target.
Ya, nimeona pale jabu imeingia. Piga tena right.
Inaonekana uwezo wa John Lua kwa huyu bwana mdogo unaonekana kilicho alichomshinda kwamba Lua maamuzi alikuwa hana wala hakwepi ngumi.
Sekunde za mwisho.
Raundi ya nne imekamilika kwenye pambano la raundi nne usiku wa leo. Karibu Tanzanite Hall, tuko live kupitia Bongo Boxing TV. Pambano kati ya bondia John Lua kutoka Morogoro dhidi ya Mathias Christopher akiwakilisha Turiani Mvomero. Na sasa ni wakati wa judges kuweka mambo sawa. Tutarudi kwa ajili ya kujua nani ni nani au nini ni nini.
Naam, mtazamaji wa Boxing Safari popote unapotutizama, tupo live kutokea Tanzanite Hall Morogoro. John Lua huyo kama unavyomuona akiwa tayari ameshamaliza kazi yake kutokea Red Corner dhidi ya Mathias Christopher ambaye ilikuwa ni vita ya Morogoro Kilimahewa dhidi ya Morogoro Turiani kule wilayani Mvomero.
Ngoja tusikilize ama tusubiri matokeo ya majaji itakuwaje. Niwakumbushe tu kama John Luwa amecheza mechi 4, kwenye 4 ameshinda moja kwa KO 2 na amepoteza 3, moja wapo ikiwa ni kwa KO vile vile kwenye kupoteza, huku Mathias Christopher ikiwa ni mara ya kwanza, siku ya kwanza kupanda kwenye ulingo tena wa kimataifa, na bila shaka inaweza ikawa ni siku yake ya bahati, ama anaenda kuiandika vyema historia yake kwenye karia yake hii ya boxing usiku huu wa leo. Kumbuka hii ni Bongo Boxing Safari moja kwa moja kutoka Tanzanite Hall Morogoro, na tunagawa nguvu na Peak Time ambao ndio waandaaji wa mapambano hili na mapambano mengi ambayo ushawahi kuyashuhudia hapa Tanzania na nje ya Tanzania vile vile, hata nchini Kenya walishawahi kwenda kufanya kazi iliyotukuka. Tunagawa nguvu na Robi One Farmers, hawa kuhusiana na afya zote za mabondia, afya zote za Watanzania, wanahakikisha zinakuwa salama, bila kusahau Peak Farmers Care ambao nao wanafanya vyema, wanahakikisha afya za mabondia, afya za Watanzania zinakuwa salama. Tupo nalo Winzo Express ambao masuala yote ya usafiri wanafanya vyema kabisa, bila kusahau Top London Lodge. Ukifika Morogoro.
Wakati uliosubiriwa umefika na sasa ni wakati wa kujua mbivu na mbichi kwenye vita ya watoto wote kutokea hapa hapa mkoani Morogoro, ambao kati ya bondia wanaowakilisha Morogoro. Bila kupoteza muda, ladies and gentlemen, matokeo kutokea kwa judges wote watatu. Jaji namba 1 ametoa alama 37 kwa red corner na alama 39 kwa blue corner, wakati jaji nambari 2 ametoa alama 37 kwa red corner na alama 39 kwa blue corner. Jaji nambari 3 ametoa alama 39 kwa red corner na alama 37 kwa blue corner. Mshindi kwa jumla ya majaji wawili kwa mmoja ni kutoka blue corner, Mathias Christopher. One more time,